Kitu ya kwanza tunaanza nayo, ukitaka kuzaa, ukitaka kuoa, hauhitaji kuua baba yako.
Kwani wewe ni nani?
Ukitaka kuzaa, ukitaka kuoa, hauhitaji kuua baba yako ndio uzae. Wewe enda uoe, uzae na bibi huyu ambao unaoa.
Huyo bibi anaitwa Tialala.
Si lazima uwe baba yako ndio uweze kuoa.
Ati uwe.
Kwa hivyo wale ambao wanataka kuroji party wasikuje kuua ODM ndio waroji party yao.
Unaongea juu ya Babu Owino hapa ama?
Waende
Unaongea juu ya Babu Owino hapa ama?
waroji party yao mahali wanataka. We nyamaza, we nyamaza.
Wewe kwenda huko.
Si ulipatiwa nafasi kuongea ikakushinda.
Tulia. Kwa hivyo tunataka kutangaza hapa leo,
Babu Owino ndio kusema. Babu ndio kusema. Owino wewe.
tunataka kusema kitu moja.
Kama Matiang'i hana hata party.
Tuliza, tuliza.
Tulie bwana.
Wale ambao wanapinga ODM, wale ambao wanapinga baba, tunawaambia muko na muda mzuri, mwende mchukue mabibi, muzae, muendelee na maisha yenu. Wachana kuua baba ndio muweze kumurithi.
Sawa sawa, asante.
Raila Amolo Odinga hajazuia mtu yeyote kuinuka akuwe kingpin. You can go and be a kingpin mahali unataka, hajakuzuia yeye. Saa hii anaendelea kupiga maisha yake.
Kuja rais.
Usikuje kusimama ukipiga Raila ndio eti uweze kupata nguvu. Tunataka kusema kitu kingine.
Usema baba.
Utanya chaya tudulumu.
Kuna watu wanafikiria kwamba wanaweza pangia William Ruto. Nimesikia wakisema Matiang'i. Mimi ni Mkisii. Matiang'i alipewa chance na Uhuru Kenyatta.
Very good. Sawa.
Akapewa ministry zote hapa Kenya. Nitajie ni kitu gani yeye aliweza kufanya ama aliweza kufanyia kwanza Mkisii.
River Yala.
Asante sana.
Alireform
Asante sana.
Number 2,
education system.
Maliza juu ya muda.
wakati Nyachae alikuwa anataka kusimama kiti hapa Kenya, alienda akatengeneza chama yake. Matiang'i saa hii hata chama hana nayo, yeye hatujui mahali yako,
Ako mbali.
ako kwa msitu na Wakenya ndio wanaongea kwa niaba yake.
Asante. Asante sana.
Tunataka kumwambia kitu ya kwanza atoke kwa msitu, akuje aonane na Ruto macho kwa macho.
Namba summarize, malizia.
Hapo hapo.
Ruto akimwangalia hivi akisimama, tujue yeye ni mwanaume, lakini akimwangalia ikiwa kwa msitu, yeye si mwanaume.
Asante sana. Asante sana. Asante, ubarikiwe. Haya.
Nikimalizia, ngoja nimalize,
Haya.
nikimalizia, ngoja nimalize please.
30 minutes, 30 minutes.
Haya.
30 seconds. Wacha nimalize. Nikisema hivi, nchi hii ya Kenya, Mheshimiwa Raila Odinga apewe heshima.
Asante sana. Amen. Good boy. Good boy.
Sababu gani?
Ongea, ongea kabisa.
Saa hii Raila Odinga amesema yeye anaenda AU.
Ongea. Agombo terengenye. Baba.
Kama tunataka kupiga siasa ya Kenya, turudi hapa mwezi wa 3.
Ongea ya Raila na wana.
Hapo ndio sasa Raila atakuwa amerudi na tunajua ataingia katika siasa ya Kenya. Lakini kwa wakati huu mpaka mwezi wa 3 tuachane na Raila Amolo Odinga.
Asante.
Asante sana na Mungu akawabariki.
Okay. Sisi tunataka kusema hivi saa hii. Niliwaambia mambo ya Adani mkasema oh, kiangoa kiangoa. Adani saa hii anabeba ndoo ya mafia kimwaga India. Ako kwa jela. Sasa chenye iko Wakenya saa hii Wakenya mahali tumefika saa hii Wakenya saa hii watu wako na njaa kila mahali, but William Ruto alipromise from next week kila mtu atapata ndoo ya unga kwa mlango yake. Tunafanya kazi, kila mtu atapata maziwa kwa mlango yake. Ya tatu, ninawatangazia watu wote wenye wako timu Jacaranda, tuko na show Kisumu yenye tunaleta Koffi Olomide Kisumu.
Swe.
Tutapatia vijana ya Jacaranda kama 10 nafasi hapo wapate unga kidogo, unaona? Ndio maana tunatembea huko nje. Hiyo show ya Kisumu iko Mamboleo Grounds, imeletwa na TV na Radio 47. So mujiunge na sisi, tutangazie, tusaidiane. So ikifika watu Jacaranda 10 si wako na ticket. Sasa hizi tunaingia kila mahali.
Yes.
Ni wapi Jacaranda ingi?
Tuko kwa serikali kila mahali.
Ya mwisho. Ya mwisho.
Tunaongea kuhusu single mothers. Mara mingi watu wengi wameignore single mothers, wakiwaona tumia akili na nywele imeisha kwa kichwa. Mara mingi watu wanadharau single mothers wakiona maybe kuzaa kwenyu ni kazi ama ni laana. Bwana, heshimu single mother. Ya mwisho, iko kijana anaitwa Okoth Opande.
Wuon Mula.
Okoth Opande anasimama Nyakach kama mbunge. Okoth Opande amesema next week anakuja Jacaranda.
Yes.
Mumekaribisha hiyo?
Warwake, warwake.
Wapi makofi Okoth? Mano wuon Mula. Mano Opande.
Wuon Mula.
Next week ako hapa Jacaranda, na watu wa Jacaranda tafadhali, Okoth Opande akifika hapa mumkaribishe. Hiyo iko sawa?
Iko sawa.
Ya pili, kuna mtu anaitwa Bruno Oliende ambaye anasimama Suna East.
Atoe majani.
Nani anasema eh? Usinione kama matako yako hapo. Bruno Oliende pia anakuja Jacaranda next week.
Toa Junet.
Kwa hiyo machache, asanteni sana.
Ngoja ngoja ngoja, usiende. Hebu simama hapo. Kuna mafans wanauliza kama bado kuna demu wa Facebook.
Msichana mwenye ako na kwasi yako na kana yeye nafanya naye nini? Huyo fan bwana, tumia kile usinione kama matako yako. Thank you.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tall Baga Nywele Source. I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto, amen.
Amen.
Point number one. Nataka leo kuongea na Peter Salasya. PK Salasya, ati kazi yako ni kutusi Raila Amolo Odinga. Nataka nikuambie maneno matatu.
Koma. Koma.
Point number one. Wachana na Raila Amolo Odinga venye matako zako zimewachana.
Mwambie.
Aoe.
Point number two. Raila Amolo Odinga hajakukataza kuoa.
Aoe.
Oa.
Point number tatu. Raila Amolo Odinga hajakuambia uvute bangi.
Amunio.
Hizo bangi zako zinavuta ndio zimefanya usioe. Wewe ndio mbunge mwenye anaogopa kulala uchi. Una quote Raila kama nani? Anasema oh, sijui hata akiwachana Raila yeye bado anaweza pita.
Nani huyo?
PK Salasya.
Nani huyo? Nani huyo?
PK Salasya atusi Raila.
Ule wa Mumias.
Yes.
Salasya.
Yes.
Ule wa Okanga.
Yes.
Mwambie kuwe na adabu. Salasya ni picha ya green ama ya yellow. Wewe kila saa unaona MP ako kwa TikTok na yeye ni MP. Badala yeye kufanya kazi kwa constituency yake anatusi Raila.
Tunataka kuambia PK Salasya, tukitaka kuamini wewe ni mwanaume, piga TikTok na bibi yako ama mtoto yako.
Na watoto wake.
Wewe huna mtoto na unapiga TikTok na mabibi za watu.
Piga na Raila.
Badala ya kupiga picha
Kidogo kidogo unamuona na Karen Nyamu. Kidogo kidogo unampata kwa YouTube. Anapiga TikTok na mabibi za watu. Na yeye anaogopa kulala uchi.
Eh, hawa.
PK Salasya.
Koma.
wewe koma.
Koma.
Wachana Raila Amolo Odinga venye matako zako zimewachana.
Koma kutusi Raila Odinga.
Koma.
Si tunatusi Raila.
Usiku manane kukwambia wewe.
Raila si rika yako. Wewe ni mvuta bangi mwenye Raila alimfanyia favor.
Wewe ni mwana TikTok.
Na mtu wa jaba.
Hata uliki hata interior yako.
Wewe hata masomo yako hata Oscar Sudi amekushinda na masomo.
Kazi yako ni TikTok. Ni ndogo.
Ati wewe pia una lecture Raila.
Ndogo. Ni ndogo.
Wewe mtu mwenye unaweza lecture ni Nuru Okanga.
Ni kidogo.
Ndio rika yako. Wachana Raila kabisa. Toa Raila kwa mdomo yako.
Chukua Nuru Okanga upeleke kwa uende
Chukua Nuru Okanga upeleke nayo kwa Obinna Show, muende mudiscuss ujinga zenu za watu wenye hawajasoma.
mambo ya TikTok huko.
Ama uchukue Mike Mbuvi Sonko.
Wachana Nuru uende na Raila.
Chukua Mike Mbuvi Sonko, muende mpige TikTok huko akiwa amevaa machuma kwa shingo.
Ati mtu ati anasema ati anaoga na ni MP.
Sio Raila Amolo Odinga. Mzee anaenda kusimama AU. Wewe umesimama Raila Ward unatusi Raila. Unatusi Raila kama nani?
Wewe ni nani?
Mtu mwenye anaogopa kulala uchi.
Wewe ni nani?
Mtu mwenye analala na longi ya jeans.
Pisa kalasi wewe.
Akiamka asubuhi line ya jeans hapa iko hapa kwa paja yake.
Juzi kuna siku alitusi Babu Owino.
Unatusi Raila kama nani?
Kuna siku alitusi Babu Owino. Na yeye koloko luko. Kwa kwa samba.
Kwa shamba.
Alitusi baba na Babu Owino. Na yeye huko hata hakuna maendeleo.
Kwa hivyo tunaambia PK Salasya, wachana hiyo ujinga. Wachana Raila Amolo Odinga. Point number 2.
Wewe
Mambo ya watu wa Catholic.
Ati mnapewa milioni 5 mnarudisha.
Leteni pesa Jacaranda.
Mnapea Ruto kazi ngumu. Ruto hiyo miaka 2 alikuwa anatengea Wakenya. Akatenga akatenga, sisi ametutengea 5 trillion hajaanza tu kutupea. Sasa alitengea watu wa Catholic 10 billion, amewaletea 5 million, mnarudisha.
Wakarudisha.
Hii ndio shida ya kupea maskini pesa.
Kwa hivyo hiyo sadaka wa Katoliki, hiyo sadaka yote ukichanga unafaa
Na hata walifanya vizuri. Umejua sadaka ya Catholic ukitoa hapa Soweto inaenda mpaka Rome. Ukitoa sadaka hapa inaenda Rome, Italy. Rome ni Kenya gani? Hata mlifanya vizuri kurudisha hiyo pesa.
Fanya poa.
Tunataka William Samoei Ruto pelekea Kanyari abet nayo hapa.
Watangokoza.
Hiyo pesa tunataka kupee nani, Ezekiel ajenge nayo mashule isaidie Wakenya.
Kona.
Sio tunapeleka Catholic. Catholic ni kanisa ya Rome. Sisi si wazungu.
Alileta sadaka. Kwa hivyo masadaka ile Wanakenya wanatoka kwa roho
Ile kanisa mbaya Kenya kabisa ni kanisa ya Catholic yenye pastor father akitaka gari anachangiwa pesa anunua gari. Wewe ukienda huko ati niko na shida, nimekosa nyumba, unaambiwa piga magoti chini.
na watombanagi na watombanagi
Kwani hapa chini kuna pesa? Atipiga magoti kuombea. Wacheni ujinga. Tunataka kanisa yenye nikiwa na shida nikienda niseme nimefungiwa nyumba, washirika wananichangia wananipea, si naambiwa piga magoti.
Wapeleke hiyo.
Kwani magoti kuna rent? Na hiyo ndio ujinga yenye Catholic iko nayo. Kwa hivyo sisi tunasema hapa Kenya kanisa ni moja, kanisa ni ya Legio Maria.
Ni roho na roho
Juu unang'olewa meno, ukitoka mbele tunakuona kutoka mbali. Hatutaki kanisa ya Catholic, hatutaki kanisa ya Catholic. Catholic ni kanisa yenye ambayo inaabudu Maria, na Maria alikuwa bibi ya Joseph. Sisi tunatokea wapi na Joseph? Hana uwezo. Kwa hivyo sisi tunasema, sisi tunataka kanisa ambayo ukienda kuomba shida, kusema shida yako unasaidiwa. Ukienda kwa Kanyari hapa unakula na unabeba, unaenda kula na familia. Pesa yenye kula watu kwa betting, umejua Kanyari ana bet.
unarudia pesa, unarudia pesa.
Una bet ukitafuta mbuzi. Ukilose hiyo pesa tunanunuliwa chakula, tunakula pale na wengine wanabeba. Kwa hivyo nataka kuambia William Samoei Ruto, usiwahi beba pesa yetu unapeleka kwa Catholic. Hadi pesa yetu iende Rome.
Hao ni wachoyo.
Hatuna ukoo na wazungu. Tunataka pesa upeleke kwa Ezekiel ama upeleke kwa Kanyari. Hao ndio hizo ndio kanisa zenye zinasimama na Wakenya.
Tunapata kila kitu
Ama upelekee Jehovah Wanyonyi.
ama roho soki
Ama upee Yesu wa Tongaren.
Ezekiel.
Umejua Waluya? Waluya ndio wasaliti Kenya. Au Waluya ndio wametuletea Yesu wa Tongaren. Yesu mwenye aliulizwa wewe ni Yesu, kuja tukusulubishe msalabani, akaingia mitini.
Wakina Judas.
Huyu ndiye akatuletea tena Yesu wa wanaitwa Yesu mwingine aje?
Catholic kuna Judas hapo, Judas, Judas, Judas hapo.
Yesu wa Tongaren
na Yesu ni
ule nini akatuletea sahi Goliath mwenye aliliwa na mawe.
Diamond fake.
Akatuletea Goliath mwenye aliuliwa. Tena wakaribu kutuletea David.
Iscariot.
Mkituletea David usilete David akiwa Mjaluo, leteni tu akiwa Kikuyu.
Hey, hawa.
Judas obvious, hiyo ni Kikuyu.
Ndio.
Ama Wakamba, Kalonzo ndio Judas. My friend, wacheni mambo Kenya ya kusema ati Kalonzo atashinda Ruto. Wacheni kudanganya baba ya huyo, wacheni kudanganya huyo mzee. Saa hii usimamishe tu Kalonzo hapa na usimamishe tu Ruto. Waangalie tu macho hivi dakika 2. Kalonzo anaanguka. Wewe unajua macho ya Ruto wewe?
Kalonzo atatoroka. Ruto ndio president.
Maandamano.
Ruto ndio president.
My friend, Kalonzo Musyoka. Hao watu waache kukudanganya. Hao wenye wanakudanganya waende usimame. Waambie kwanza watesi mababa zao. Walete mababa zao Ruto ashinde.
Wamenyang'anya Raila kura miaka ngapi?
My friend, mimi nawaambia ukweli.
Wamenyang'anya Raila kura miaka ngapi?
Akili sahihi Ruto amesimama hapa na Kalonzo amesimama.
Wamenyang'anya Raila kura miaka ngapi?
Hata mwenye atatangaza Ruto.
Ruto ndio kusema. Ruto tano tena.
Sisi tunasema William Samoei Ruto tano tena, ukimaliza uachie Oscar Sudi ama uachie Gladys Wanga.
Ruto tano tena. Ndio hiyo.
Sisi wa Kenya tushaamua. Na sisi kama business community
Ruto
yes.
hatutaki maandamano Nairobi.
Maandamano ikianza hivi, Ruto tuletee rungu za jembe hapa.
Tukere, tukere tene.
Atutokere tene.
Tukere, tukere tene. Tukere tene.
Sisi kama business community hatutaki maandamano Nairobi. Unatuharibia biashara.
Wacha niongee moja.